Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz huyu hapa, yupo tayari muda huu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa usiku wa leo anaweka historia mpya kabisa kwenye muziki wa Afrika kwenye jukwaa kubwa na la kimataifa la Mawazine Festival usiku wa leo. Yani leo unaambiwa leo ni party after party.
Kula, kunywa na kudansi.
Yes, msanii Diamond Platnumz tayari kama nilivyokuambia yuko Morocco, na usiku wa leo ndo ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana kwamba msanii Diamond Platnumz anaenda kufunga tamasha la Mawazine Festival usiku wa leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026, tamasha ambalo limedumu kwa takriban siku 10 na leo ndiyo kilele cha tamasha hili. Yani leo ndiyo siku ya mwisho kabisa ya tamasha la Mawazine Festival. Tumeshuhudia performance za wasanii wengi sana wa kimataifa, wengine kutokea hapa barani Afrika pia ambao wameperform kwenye jukwaa la Mawazine Festival. Siku ya leo ni siku adhimu, ni siku maalum kwa ajili ya Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale, kipenzi cha Watanzania, haujui. Na leo kiukweli itakuwa ni siku kubwa na ya kihistoria kwa sababu tumeona namna ambavyo msanii Diamond Platnumz amelichukulia hili swala kwa ukubwa sana. Bendi, watu wa saxophone, watu wa gitaa, watu wa kila kitu, timu nzima ya Wasafi, ile crew ambayo waga tunaiona kwenye retro tour na show zake za ndani Tanzania hapa, yote ipo Morocco kuhakikisha kuwa usiku wa leo wanafanya kitu ambacho aisee, kweli haujui. Sasa wewe mtu ambaye unatamani kufuatilia hii burudani ya leo na kuwa sehemu ya historia ya leo, hakikisha haukai mbali na ukurasa huu wa Bounce_TZ kwa sababu siku ya leo mimi wanasemaga funga mkanda kaza na kamba. Nipo tayari kabisa na energy ya kutosha. Nitafanya coverage ya show nzima ya msanii Diamond Platnumz ambayo ataifanya usiku wa leo kwenye jukwaa la Mawazine Festival Rabat nchini Morocco. Mimi naitwa Bounce. Mnanihitaji sasa hivi huko mtaani? Ya, ambia washikaji zako leo kinawaka.